Funga mdomo wewe. Kazi hapa imekuwa nyepesi hapa kweli, jinga sana. Ola G. Vipi? Kwapi? Ah. Nilikuwa nahitaji kuona, angalia misheni baba imeiva. Shughuli ule mama ule dogo ule mama ule dogo wake ametoka hapa sasa hivi na mrembo wake huyo. Ah. Anadai mamake amalizwe eti. Tayari baba. Angalia, fanya hivi, angalia. We, poa, tupatane kesho asubuhi. Uwe kienda kazini hivyo wewe nishtue, alafu tutamalize hiyo shughuli kesho eh. Chonjo. Sawa. Sa brother, yule dada, yule jamaa yule, ile shughuli zetu yule.
Oh, hii ya kuhusu hii apartment hizi.
Aha. Sasa ile girlfriend yake yule jamaa yule kijana huyo boma.
Yeah.
Amenifuata akaniambia kuna shughuli. Nikamwambia ina issue. Nikamuuliza shughuli ipi, akaniambia tumalize mama.
Ah, kivipi aje inakuwaje amalize mama, anamaliza mama kivipi?
Si yani ameshaturahisishia kazi hapo, si hatuna sijui nini nini pale. Si anamaliza mama, kijana anataka kumaliza mama.
Nani anataka? Oh, kijana anataka kumaliza mama. Okay. Si buru kijana anakuwa amekuwa msumbufu nikikuja kukuletea ripoti.
Basi kijana anataka kumaliza mama sasa.
Sasa ndio kazi imekuwa rahisi my friend. Sasa itakuwaje? Unajua Idi leo usikatae. Idi hata mimi saizi nataka ni okay, itabidi uni drop pale ofisini then ni mtumie gari, lakini muwe makini sana by the way. Muwe makini zaidi.
Sawa.
Kama kijana amekubali kufanya hii kazi, kama ni kijana anataka kufanya hii kazi, kazi ishakuwa rahisi.
Au sio?
Kazi ishakuwa rahisi.
Sawa.
Ya, hata sasa sijui nikwambie nini. Mimi hata sitaki to take time. Anataka kazi, anataka ifanywe lini?
Naenda kuifanya kazi kwanza, sijui naichapa leo leo hii kazi.
Leo leo.
Saa hii saa hii.
Ai, bro unajua ni sasa bro, kitu yenye tunafanya hapa, nataka uandae vijana wako sasa hivi. Mimi nataka nipigie, wacha nipigie driver wa kwa kampuni akuje kutoka kwa ofisi anibebe. Sasa hii gari itabidi nikuachie ndio ufanye kazi kwa spidi, then mambo yetu ikuwe rahisi haraka haraka tumalize hiyo biashara.
Sawa.
Unajua kijana alikuwa ametusumbua, kumbe si kutusumbua.
Yaani kazi tayari rahisi, kazi simple.
Sasa
We pigia yule, we nita confirm yule dereva. Acha mimi nichomoke. Acha nipigie vijana wangu mimi wapi?
wewe waandae saizi kwa sababu ndio tusipoteze muda. Wewe andaa vijana saizi sasa hivi, alafu yule madha tumtoe.
Sawa. Sawa.
Ukishamtoa but unajua usifanye vitu ya kijingajinga.
Ah, si unanielewa.
Na kutambua tumefanya dili mingi, lakini usifanye vitu ya kijingajinga.
Biashara zangu bana.
Unajua vijana wako hao wanaweza kutuangusha.
Sawa. First of all, ni kuconfirm madamu ako wapi, kwa shughuli gani, alafu then ama wewe unaongea na madamu. Pigia madamu simu, mwambie atoke.
Yeah. Okay, kama unipata hivi, si ndio?
Atoke ni kama mwenye umemwambia afuate kwa ofisi, akuje kwa ofisini. Mimi nitampigia timing pale kwa barabara pale.
Hujawahi niangusha hata siku moja.
Sawa.
Hujawahi niangusha.
Fit we, acha mimi nipigie vijana, we chomoka, acha mimi nichomoke na gari.
Sasa okay. Wewe bro, wewe shughulika hivyo, sawa? Ukuje uondoe alafu tujue inakuwaje. Sawa sawa. Make call, make call. Faster, faster. Okay. Hata mimi ni call wale vijana wangu.
Sawa, pamoja.
Poa, poa.
Cheki, nataka to meet sai sai. Nikuchukua wapi? Immediately, immediately. Fine. Hapo hapo. Sawa, nakuja sai sai. Sawa. Sawa, sawa.
Hello.
Mambo, unaendeleaje?
Poa. Ah, mimi naendelea salama.
Uko nyumbani?
Nipo nyumbani.
Okay, kuna zile document nimetumana pale, sijui kama umeziona.
Nimeziona.
Okay, nimetuma mtu kwa sababu tunajua nikikuja nyumbani kijana ataleta shida.
Ehe.
Aya, naomba uzisign kwa sababu kwa ile kitu ambayo nilikuwa nakwambia ile mzigo, alafu usikawie tafadhali, maliza kusign kisha ukuje ofisini sasa hivi.
Ehe. Ehe. Mhm. Ah, sitakawia sasa hivi naondoka.
Kuja ofisini kwa sababu na upite ile barabara ya chini, ile ya side ya chini, ukuje kwa haraka sana tafadhali.
Aha. Haya.
Nakusubiri.
Haya, naja tu saa hii. Ngoja kidogo tu najibadilisha tu saa hii.
Sawa sawa, haina shida.
Haya.
Aya.
Tembea naye.
Soja. Soja.
Yes, madam.
Nifungulie mlango.
Kwani kwa hii boma naye kunaendaje? Kijana bosi ametoka kama amekasirika, masaa 3 imeisha. Tena bibi ya bosi ndio yeye ametoka. Hapa mahali roho yangu inakataa. Siku zuri hapa. Sasa kila mtu amekasirika, kila mtu akasirika. Nitaambia nani? Anyway, hii maneno ya boma, acha wenyewe watamalizana tu, watakaa chini kama kifamilia.
Hello. Kiasi tu.
Eh?
Nilikuwa nauliza,
Eh.
hii ndio barabara inaenda kwa Riggy G?
Marikiji nafikiri ni ile yenye iko pale nyuma. Mlikuwa mnataka muende wapi?
Gasi iko sawa?
Confirm.
Dan. Ni wewe.
Ni mimi.
Mbona unanifanyia hivyo Dan?
Mama, nilikuonya mara mingi.
Mbona unataka kunimaliza?
Oya, oya, hatuna time, hatuna time.
Nilikuonya mara mingi, nilikuonya mara mingi kwambia nipe pesa ukakataa.
Sikiza, sikiza oya.
Watu kama wewe mnavaa mkufe, watu wengine wapate maisha.
Sikiza. Nisukumie pesa eh.
Aki Dani, mtawahi kaa na amani
Oya, nisukumie.
We,
Sukuma pesa kwa
katika dunia.
fanya hivi.
account, sukuma pesa kwa account.
Fanya hivi. Wewe maliza kazi.
Dani, mbona?
Nisukumie pesa. Sahi sahi.
Hakikisha eh. Ndio unazingua zingua hapa. Nataka pesa na unaniambia ati una pesa, una pesa kila siku una pesa, una pesa kwa nini? Watu kama nyinyi mnavaa mkufe, watu wengine watajirike. Ndio wende wa kunyonge.
Danga. Danga. Nataka niite mara 20 ndio ufungue gate. Ufungue gate. Nachukua muda kufungua gate inakaa sijui aje.
Itakuwa karibu. Ndio kijana bosi anajifanya yeye ndiye mwenye hapa hivi bana. Hata nikombanisha mimi. Najaribu kupandishwa jana naitwa soja, yeye naye ananiambia sijui atu nini nini.
Wewe ongea tu ujinga yako hapa, unajua mimi, unajua nikisema wewe ndio unaenda, mimi ndio mwenye bomba sasa hivi. Umesikia? Nikisema tu wewe ndio unaenda, ongea tu vibaya. Unijui saa hii.
Pole.
Ongea tu ujinga tu. Hii bomba si yenu. Si ya babako. Wewe.
Funga mdomo wewe. Tembea kwenda huko. Wewe, nasema funge domo lako. Kuna mama yako hapo. Mjinga huko.
Ekae kwa magoti. Piga magoti.
Nyamaza wewe.
Pikisha magoti.
Nyamaza. Nyamaza. Piga magoti hapo. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti hapo. Funga mdomo.
Magoti. Fungua fungua.
Aki, mbona mnanifanyia hivyo wanangu? Mbona mimi najua ni mwanangu ndo amewatuma. Mnataka pesa ngapi niwapee?
Sikiza mama, nimekwambia swali la mwisho tuwaenda zetu.
Aki, semeni pesa ngapi niwapee?
Maombi ya mwisho.
Maombi ya mwisho si pesa, mimi sini na pesa, nishalipwa.
Maombi ya mwisho.
Harakisha.
Aki, nisameheni, nisameheni aki.
Maombi ya mwisho.
Nisameheni. Ni ngapi mnataka? Ni ngapi mnataka niwapee?
Harakisha wewe bana. Harakisha, sisi hatukuje kucheka na wewe.
Ni ngapi? Aki mwanangu, mwanangu, mbona umenifanya hivyo jameni? Mbona umenifanya hivyo? Mbona unaniua? Woi, mahali ambapo uko jameni, hutawahi kaa na amani.
Umesema swali, umesema swali, umesema swali.
Hutawahi kaa na amani popote ambapo uko. Aki.
Maliza kitu.
Junior? Hello. Yes, Junior. Niko fresh. Eh? Kazi safi. Umehakikisha umeng'arisha kila kitu. Sawa, sawa, sawa. Eh? Kwa simu? Eh. Kazi nimeona umeipiga vizuri. Sawa sawa. Sasa balance yako si nikurushie tu kwa account. Safi. Umejulisha Jalia? Haya safi, acha nimjulishe mimi mwenyewe. Sawa sawa. Sasa kitu ya kufanya. Nafanya nitafute document. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana. Kama mama ameondoka, kazi yangu sasa ni kutafuta document na nihakikishe nimezipata zote.
Sasa ndio nafaa nifanye.